بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: ثم يغسل رجليه مع الكعبين ثلاثا ثلاثا. Katika msururu wa kusherehesha sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulifikia katika kueleza namna ya kufuta kichwa na masikio, na biidhnillahi taala leo tutazungumzia kuosha miguu miwili hadi kwenye majicho ya mguu mara tatu tatu, ikiwa ni kamilifu zaidi na sunna. Qala an-Nawawi fi al-Majmu' أجمع المسلمون على وجوب غسل الرجلين، وإجماع ya Waislamu wote wamekusanyika Waislamu katika kauli ya kuwa ni wajib kuosha miguu miwili. Walam yukhalif fi dhalika man yu'taddu bihi, na hawakukhalifu katika hili watu ambao watabirika katika khilaf. Akikusudia nani? Rafidha. Kadha dhakarahu Abu Hamid wa ghayruhu. Intaha kalamuhu rahimahullah. Faida: الكعب العظم الناشز عند ملتقى الساق والقدم. Tukisema al-ka'bu maana yake nini? Al-ka'bu ni ile mifupa miwili ambayo twaita majicho mawili ya mguu, pale panapokutana muundi na nyayo za mwanadamu. Kwa hivyo pale katikati paitwa al-ka'b, yale majicho mawili. Wabihi qala al-mufassiruna wa ahlu al-hadithi wal-fuqaha, na kwa kauli hii ndio wamesema wafasiri wa Qur'ani na watu wa hadith na wavyuoni wa hadith na fuqaha. Qala al-hafidh wa huwa as-sahih alladhi ya'rifuhu ahlu al-lughati, na hii kauli ndiyo sahih inaotambulika na watu wa lugha kuwa majicho mawili ya mguu ndiyo al-ka'baini. وقال الحافظ ابن حجر أيضا: وقد تواترت الأخبار عن النبي صلى الله عليه وسلم، zimekuja akhbar yani ahadith nyingi kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم mutawatira, zilizopokelewa na njia nyingi na wengi nao katika muhaddithin. Fi sifati wudhuihi, katika sifa ya wudhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu ghasala rijlaihi wa huwa almubayyin li amri Allah, kuwa aliosha miguu miwili na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayebainisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutawadha, yeye ndiye anayetuelezea na kutushereheshea. Walam yathbut an ahadin min as-sahabati khilaf dhalika, wala haikuthubutu kwa yoyote katika masahaba kinyume cha hivyo, yani kuosha miguu miwili, illa an Ali wa Ibn Abbas wa Anas وقد ثبت عنهم الرجوع عن ذلك. Sema isipokuwa ilikuja kutoka kwa sahaba Ali ibn Abbas na Anas, na imethubutu kuwa wote walirudi nyuma wakawacha kauli yao Wakafuata haya aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdurrahman ibn Abi Layla: ajma'a ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ghasli alqadamaini. Rawahu Sa'id ibn Mansur. Kwa ijma' ya masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wamejumuika kwa kauli ya kuwa watu waosha kuosha miguu miwili katika kutawadha, wala sio kufuta. Ama kufuta ni katika khufu mbili, na hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala baada ya kuzungumzia sifa ya udhu. Dhahaba baadhi ash-Shafi'iyya ila istihbab al-bid'i bil-asabi'i 'inda ghasli al-qadamayn واختاره النووي. Baadhi ya wafuasi wa madhhabi ya Shafi'iyya wamekwenda kwa kauli ya kupendekeza mtu anapoanza kuosha miguu aanze kwa vidole vyake, na hii kauli ameichagua pia An-Nawawi min ash-Shafi'iyya rahmatullahi ta'ala alayhi. Yatuleta katika masala ya hukmu at-takhlil baina al-asabi'. At-takhlil tafriq asabi' al-yadayn والرجلين أي لإدخال الماء بينهما, ni kule kupanua na kuweka nafasi baina ya vidole vya mkono ama vidole vya mguu ili maji yapate kupita katikati. Kwa hivyo kufungua vile vidole kwa kutumia vidole vya mkono, kufungua vidole vya mguu huitwa takhlil. Nini hukmu ya at-takhlil baina al-asabi'? Nini hukumu yake? Wamekhtalifiana wanavyuoni katika masala ya takhlil baina al-asabi'. Kuna wale waliokwenda kwa kauli kuwa ni mustahab, yapendekezwa, nao ni jumhur al-ulama, wengi katika wanavyuoni, na wengine wakaenda kwa kauli ya wujub at-takhlil baina al-asabi', kuwa ni wajib kupitisha vidole ili maji yapite baina ya vidole vya mguu na mikono. وبهذا القول قال الإمام الصنعاني، يعني وبه قال الإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه. Imam الصنعاني amefuata kauli ya kuwa ni wajibu kupitisha vidole katikati ya vidole vya mguu ili maji yafike ndani. Lakini kuna maneno ya Imam al-Baghawi rahmatullahi alayhi katika Sharh as-Sunna ambayo yana ufafanuzi mbora zaidi. Qala rahimahullah: wa takhlilu al-asabi'i sunnatun fil wudu. Takhlil al-asabi', kupitisha vidole vya mkono katika vidole vya mguu ili maji yapite katikati, ni sunna katika wudhu. Ma'a wusuli al-ma'i ila batiniha min ghairi takhlilin, na hii ni ikiwa yale maji yenyewe yatapita katikati ya vidole ikiwa hautafungua vile vidole vyako. Bimaana ikiwa vidole vya mtu viko sawa sawa, havikushikana shikana, ikawa yale maji ukiyamwaga moja kwa moja yaingia katikati ya nini, ya vidole, hapa tutasema kwa huyu itakuwa kwake nini, ni sunna wala sio wajibu. Wa in indammat al-asabi' ba'daha ila ba'd bihaythu la yasilu al-ma' ila batiniha illa bitakhlil fayajibu hina dhaka. Fa in indammat al-asabi' ba'daha ila ba'd, ama ikiwa vidole vimepandiana au vimeshikana kimoja juu ya kingine, kimoja kimeshikana na kingine, bihaithu la yasilu alma ila batiniha au ila batinihima, kwa kiasi cha kuwa maji hayawezi kufika ndani katikati ya vile vidole, illa bitakhlil, isipokuwa kwa kufungua vile vidole.
Kwa kutumia vidole vya mkono, kawa ni lazima ufungue, fayajibu hina dhaka, hapa itakuwa ni wajibu, hapa itakuwa ni wajibu. Kwa hivyo tumeona wakati gani itakuwa ni sunna mustahabba na ni wakati gani huwa nini ni wajibu. Qala rahimahullah, wal fardu min dhalika an yaghsila marratan wahida, faradhi katika hayo yote ni aoshe mara moja moja. Yani wudhu unaomtosheleza Muislamu ni hata akiosha kila kiungo mara moja peke yake. Walfardhu min dhalika an yaghsilaha marratan wahida. Baada ya kusema hadha akmalul wudhu alladhi fa'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, huu ndio wudhu uliokamilika zaidi aliyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wal fardhu min dhalika an yaghsila marratan wahida, na faradhi katika hiyo wudhu ni ala al-aqal kila kiungo aoshe mara moja bila ya kurejelea mara pili na ya tatu. روى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال توضأ النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرة. Pokea Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa alitawadha mara moja moja katika kila kiungo. Qala an-Nawawi rahimahullah fi sharh Muslim, An-Nawawi yasema katika sharh Muslim, وقد أجمع المسلمون على أن الواجب في غسل الأعضاء مرة مرة، وإجماع ya Waislamu wote kuwa uwajib katika kuosha viungo vya udhu ni mara moja moja. Wa ala anna thalatha sunnatun, na kuwa kuosha mara tatu tatu ni sunna katika vile viungo vinavyooshwa mara tatu. Nikisema kuosha hapa yaondoka nini? Kufuta. Kufuta ni nyingine na kuosha ni nyingine. Kwa hiyo tukizungumzia hukumu ya kuosha ndio tukusudia mara tatu tatu, ama kufuta kichwa ni mara moja. Waqad jaat al-ahadith as-sahiha bil-ghasl marratan marratan wa thalathan thalathan. Al-Imam Nawawi aendelea kusema na zimekuja hadithi sahih kuosha viungo mara moja moja na mara tatu tatu, wa ba'd al-a'dha thalathan wa ba'dha marratayn, na viungo vingine mara tatu na viungo vingine mara mbili, wa ba'dha marra, na kuna vingine huosha mara moja moja pia imethubutu, yani kuchanganya zile idadi. Qala al-ulama fakhtilafuha dalilun ala jawazi dhalika kullihi, huku kukhtalifiana kuwa mara imekuja mara tatu, mara imekuja mara mbili, mara imekuja mara moja, na mara imekuja kuchanganya zote, ni dalili ya kuwa yote haya yajuzu. Wa anna thalath hiya al-kamal, na kuwa kuosha mara tatu tatu ndio ukamilifu. Walwahida tujzi'u, na kuosha mara moja moja yatosheleza. Fa'ala hadha yuhmalu ikhtilaf al-ahadith, kwa haya maelezo ndio twabebea ikhtilafu za hizi riwaya za hadithi zilizokuja katika sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال الشوكاني رحمه الله في نيل الأوطار: وقد جاءت الأحاديث الصحيحة بالغسل مرة مرة، zimekuja ahadith sahih kuosha mara moja moja, wa marratayn marratayn, wa thalathan thalathan, na pia mara mbili mbili, mara tatu tatu, wa baadhi al-a'dha thalathan wa ba'dha marratayn, pia zimekuja ahadith kuosha baadhi ya viungo mara tatu na vingine mara mbili, yani katika udhu mmoja uso akaosha mara tatu, mkono akaosha mara mbili, mguu akaosha mara tatu mfano. Pia zimekuja hadithi.
Qala wal ikhtilafu dalilun ala jawazi dhalika kullihi, na ikhtilafu hii iliyopokelewa katika hizi riwaya ni dalili ya kuwa namna zote hizi yajuzu. Wa anna thalatha hiya alkamalu walwahida tujziu, na kuwa mara tatu tatu ndio ukamilifu zaidi, na kuosha mara moja ni kutosheleza yule anayetawadha. Umeeleweka? Wallahu a'lamu biahkamihi. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.